Kule anaitwa Sara. Nimeona msichana mwingine mrembo kule anaitwa Sara. Nimeona msichana mrembo anaitwa Sara. New life is free. New life is free. Hallelujah. Mshike mtu mkono mwambie twende tukakae. Mtu asichukue huyo msichana ni wangu. Tukae, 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 tukae. Siku moja nitawaita. Ni sawa, ni sawa, ni sawa. Mshamleta. Ni sawa, mshamleta. Wazimu kama mume wake.
New life is free. Hallelujah. New life is free. Hallelujah. Vigelegele na shangwe kwa Yesu. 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 Hallelujah.
Naomba tukae, tukae sasa. Tukae. Tuketi, tuketi, tuketi. Tuketi. Shika hawa watu. Tuketi. Tuketi. Haya, haya, amuka. Haya, nenda ukae. Say yes! Naomba tukae. Music. Tuketi. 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 Amen. Tuketi. Tukae, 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 tukae. Kwa ajili ya amani tukae, kwa ajili ya amani tukae.
Kwa ajili ya amani tukae tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Tukae tu. Nitawaita siku nyingine. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Nitawaita siku nyingine, nitawajulisha yote. Tukae tu kwanza, tukae. Ukiona mtu amesimama, muulize keti. Waliofanya kwa kina. Ninyi watenda kazi ketini, mkiketi kutakuwa na utulivu ya kutosha.
Waliofanya kwa kina.
Ha? Kitambo amalize uchunguzi wa Bwana Yesu asifiwe. Barua zote ya mwisho ni ya upelelezi wa DCI. Wakaniandikia na wakaniambia, Pastor Ezekiel, niko na hiyo barua. You are clean and free. Kuchunguzwa for 2 years. Tangu mwezi wa 4 2023 mpaka mwezi wa 4 2025. Sifa na utukufu zimrudie nani? Lakini ripoti ndiyo hii. Injili yaja mtu hajawahi ona. Itapigwa usiku na mchana. Zote za kwangu, za kanisa, zote. Na wewe leo hii na kuombea, najua uko na mahitaji yako na mambo yako, kwa sacrifice yako Mungu amalizane na kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu. Haleluya, Hosanna. Haleluya, Hosanna. Haleluya, Hosanna. Haleluya, haleluya. Bwana, Bwana Yesu, Bwana mwenye nguvu tena, tunaimba, umetenda maajabu Yesu wangu. Ale, ale, wewe Yesu wangu, haleluya. Tumpe Yesu makofi mazuri. Yawezekana ni stori zangu mimi, wewe ndio administrator. Naongea ukweli. Barua ya mwisho nani ameleta?
Mimi ndo nilileta.
Nitawatangazia. Si New Life, si tutakuja hapa sote tufanye fujo yetu na Yesu Kristo. Hebu kumbuka yale matusi yote, madharau yote, matangazo yote, vifungo vyote. Munaitwa matusi huko, mimi matusi huku. Nitawaita ile siku ile ambayo tunakuja kukutana hapa, si nikupe tarehe ndio ujipange. Ile tarehe niliyoachiliwa jela ni tarehe 4 mwezi wa 5, ndio tutakutana. Ni Jumapili. Tarehe 4 mwezi wa, hata kama una gari, iba punda ya mtu tutalipa. Wewe fika. Ukikosa punda na unatoka Tanzania, nimeamuru wachawi wote wakubebe kwa mabawa wakuletea. Amen. Kama kuna gari na unatoka Tanzania, tafuta mchawi mwambie nipeleke New Life. Akikataa mwambie nitamwambia Ezekiel atakusanya hapa. New Life ni furaha aina gani? Nasikia Tanzania wanaendesha fisi kama pikipiki. Waendeshe wavuke boda, hakuna mtu wa custom wala immigration atakuona. Anaona ni pikipiki. Akikusumbua unaenda unagonga pikipiki. Pa! Anageuka fisi, unamwambia gonga hiyo passport. Mpe Yesu makofi mazuri. Tunashukuru kwa ajili ya serikali ya Kenya kwa uchunguzi waliofanya kwa kina. Hatulalamiki, tunashukuru kwa uchunguzi wa miaka mingapi waliofanya kwa kina. Na hiyo siku ikifika pia tutaombea serikali ibarikiwe. Sababu kitambo wamalize uchunguzi wa miaka 2 na waseme New Life is clean, inamaanisha hata Mungu pia amehusika. Na serikali ambayo inatii sauti ya Mungu na inapeana nafasi kwa Injili na inafanya uchunguzi wake na kutenda haki, Mungu aibariki hiyo serikali pia. Nitaiombea tarehe hiyo. Hiyo nitaiombea hata kama hutaki. Bwana Yesu, kumbe uko na sababu ya kuniambia nisisafiri. Ilikuwa ni uchungu sana kwangu nilipotoka Tanzania crusade ukasema usisafiri, kuna vitu nataka kufanya. Mwezi kama huu nilikuwa jela, Tarehe 4 mwezi wa 5 nikawa huru. Lakini New Life imekaa ikifanya kazi kwa machozi, kwa uchungu, kwa kuchekwa, kwa kudharauliwa, kwa matusi, kwa kuonewa. Kwa miaka yote hiyo miwili. Wiki hii na wiki iliyopita ukatupa barua zote. We are a free church. Baba, sadaka tunao kutolea leo ni sadaka ya hasira takatifu, kwamba yeyote ambaye ni uzao wa New Life, hata kama sio uzao wa New Life, amejiunga nasi katika matoleo haya, chochote kilichomtatiza kwa miaka na miaka na miaka kianguke leo, kiishe leo, in the name of Jesus. Sijajua namuombea nani kwa prophetic sacrifice number 5. Kwa neema hilo tatizo lianguke. Number 7, the number of rest, hilo tatizo lianguke, huyo mtu apumzike. Number 10, the number of completeness, hilo tatizo lianguke na lianguke completely. Number 12, the number of above only, hilo tatizo lianguke na lianguke, huyo mtu abaki akiwa anatawala. Wengine wanakutolea special sacrifice kama mimi, kwa sababu Yesu, kama ingekuwa ni number 5 ningekutolea, number 7 ningekutolea, number 10 ningekutolea, number 12 ningekutolea. Lakini kwa haya sitamani nibaki kuwa yule mhubiri wa miaka hiyo yote. Natamani kuanzia leo ninapotoa special sacrifice, Baba, naomba special gift kwa ile miaka inayokuja, injili ipelekwe na moto haijawahi pelekwa nayo. Na mwanangu yeyote anayetoa special sacrifice, mpe chochote anachotaka on a special way, in a special way, kiwango kwamba mtu atauliza ni nini inafanyika. Tenda kwa utukufu wa jina lako leo, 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 in Jesus name.